Kwa idadi ya abiria iliyohudumiwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita imekuwa ikipungua mwaka hadi mwaka kwa wastani wa asilimia 19 na 19.8. Idadi imepungua kutoka abiria 593,281 mwaka 2013-14 hadi abiria 246,462 mwaka 2017 na 18. Mwaka 2018-19 idadi ya abiria ilianza kuongezeka baada ya ukarabati wa meli ya abiria MV Clarias, pia kuwepo kwa meli za mwendokasi. Kuna meli mbili tunazo sasa hivi, kuna MV Bluebird pamoja na MV Rafiki moja ambazo zote zinafanya safari ya kwenda Nansio pia na hapa Mwanza North. Tukija kwenye swala la mapato, mapato yatokanayo na shughuli za kupakia na kupakia shehena bandarini, kwa sababu hii ni chanzo kikubwa sisi cha mapato zaidi, kikubwa, sababu shughuli yetu kubwa ni kupakia na kushusha shehena bandarini, yani cargo handling operations, yameongezeka kwa asilimia 54.6 ukiangalia mwaka kwa mwaka huu 2018-19 tukisema Julai mpaka Aprili, ambao sana shilingi bilioni 1 na 138.28 ukilinganisha na mwaka 2017-18 na miaka mingine ya nyuma. Sababu mojawapo ambayo imechangia kuongezeka kwa mapato ni kufunguka kwa njia ya Mwanza hadi Port Bell. Wenyewe tunatambua njia kwa muda mrefu sana ilikuwa haitumiki, karibia miaka 10, ila kwa jitihada za Mheshimiwa Mtukufu Rais pamoja na watendaji wake akiwepo pia mkurugenzi wetu Kakoko, waliweza kusimamia hili swala, ikiwa pamoja kwa kwenda na Uganda na kufungua ile kipande cha reli ambacho kilikuwa hakipo toka Port Bell mpaka Uganda. Kwa hiyo kwa kufunguka kwa ile njia ya reli imeongeza mapato mengi sana, kama nilivyoonyesha hapo awali kwa tumefikia hadi zaidi ya asilimia 54.6 kikompia na hiyo miaka mingine ya nyuma. Pia sasa hivi tuna matumizi ya taarifu ambao ni tunaita harmonized tarifu, ambao taarifa ambayo tunaitumia Mwanza ni hiyo, pia utaikuta Ziwa Nyasa, pia utaikuta Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo tumekuwa na taarifa moja kwa maziwa yote ya makuu. Pia kwa kurejea shughuli za usafirishaji wa mizigo katika bandari ya Musoma, kama nilivyosema awali, Musoma muda mrefu ilikuwa haifanyi vizuri, ila kwa sasa Musoma pale kuna kazi nzuri tu inaendelea. Tuna meli at least kila mwezi angalau tunapata meli 2 au 4 kubwa ambazo zinachukua mzigo wa mbegu za pamba kutoka Uganda kwenda pale Musoma, ambao kuna kiwanda kikubwa tu Bunda Mills ambao kipo wilayani Bunda ndo anaitumia pale. Kwa hiyo swala la viwanda tunalisapoti vizuri sana kwa kutumia hizi bandari zetu. Pia tumeanza kutumia mifumo ya TEHAMA katika ukusanyaji wa mapato. Kuna hizi POS, hii ni point of sale, ambazo tunaweza kuzitumia kote. Kwa hiyo nazo zinasaidia sana kucontrol mapato pia. Alafu kuna kurejea kwa wateja ambao walikuwa wameacha kutumia. Kama hivyo sasa hivi meli nyingi zimeanza kurudi. Kwa hiyo na wateja wengi wameanza kutumia hii njia yetu, especially ushoroba wa kati, Central Corridor. Kwa hiyo baada ya kufunguka tu ile njia, wateja hata ambao walikuwa watumiki nao wameanza kurudia kutumia bandari yetu ya Mwanza. Pia maboresho ya shughuli za usafirishaji katika shirika TRC na MSL. Ili wote ni mashahidi, sasa hivi TRC imeimarika na wanaendelea kukarabati hata ile reli ya zamani, wanai upgrade, kiondolea tu ESGR ambayo inaendelea. Pia MSL wameendelea kukarabati meli zao, ikiwepo ile MV moja ishakarabatiwa imeanza, kuna Wimbi Clarias na nyingine zinaendelea kama MV Victoria. Kwa zote ziko kwenye ukarabati, ila zingine zinafanya kazi kama Wimbi na Umoja na Clarias zenyewe zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kurejea kwa hizi meli zote zimesaidia kuongeza mapato kama nilivyosema awali kufikia hiyo asilimia 54.6 na tutaendelea. Kuna wateja wakubwa watu wengi ambao kwa Uganda wanatumia hii bandari yetu. Kipo kiwanda kikubwa cha roofing kiko Uganda na wengine wengi wanatumia. Pia hata serikali pia ya Uganda inatumia sana hii bandari ya kwetu kusafirisha mizigo mbalimbali.
Pia wafanyabiashara wa Mwanza wengi sana wanatumia hii njia ya maji kwa kupitia bandari yetu ya Kusini, na mzigo mikubwa ambao wanaisafirisha kwa sasa ni mabati mengi. Mabati yanatoka kule yanakuja huku kwetu. Pia kuna mizigo ya mbao inasafirishwa sana inakuja huku kwetu sasa hivi. Pia kuna hii mzigo ni drip water, ni mizigo ambayo inapita sana kwetu, na mizigo mingi mingi mchanganyiko inapita kwetu. Na sisi pia huku tunasafirisha sana vyakula kwenda Uganda. Sasa hivi mchele unaenda sana kule, watu wanasafirisha, na mizigo mingine mingine mingi tu inaenda Uganda. Ila pia nitumie nafasi hii wafanyabiashara wote wa Mwanza, si Mwanza tu, hata mikoa ya jirani, especially wanaosafirisha mizigo kwenda Uganda au kutoka Uganda, watumie bandari yetu ya Mwanza Kusini. Gharama zake ni nafuu sana. Wanaweza wakafanya try, wakajaribu moja tu, wakiona tofauti basi warudi. Lakini mimi nawahakikishia hawezi kurudi kwa sababu tuna wateja wa aina hiyo ambao walijaribu na bado tunaendelea nao. Ila sio hii bandari tu ya Kusini, niwaambie na watu wa Musoma. Watu wa Musoma pia waweze kutumia hii fursa. Kwa sababu ule mfanyabiashara yupo Bunda anaoleta zile cotton seeds, ile mbegu za pamba kama ni raw material kutengenezea mafuta yake. Ile meli mara nyingi inakuja na mzigo pale Musoma. Lakini baada ya hapo inarudi Port Bell ikiwa tu. Kwa hiyo wafanyabiashara manake wanaweza kutumia hii nafasi, kwa sababu gharama itakuwa ni kidogo sana kama watachajiwa na mwenye meli. Kwa sababu apate asipate lazima turudi Port Bell kwenda kuchukua mzigo mwingine. Kwa hiyo watumie hiyo fursa. Na pia ikiwa inatoka Port Bell kuja Musoma huwa haijagi na full tanks. Kwa hiyo kuna baadhi ya space iliyopo, wala wafanyabiashara walioko Musoma wanaweza kutumia fursa ya kujazia meli wakati ikija pale Musoma. Kwa hiyo na imani watasafirishwa kwa bei rahisi sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.